Verbum Domini. Haya ni maneno ya Kilatini ambayo yanamaanisha neno la Bwana. Verbum ikimaanisha neno na Domini, Dominus ikimaanisha Bwana. Ni maneno ambayo tunasema kila tunapomaliza kusoma neno la Bwana katika tafakari siku ya Jumapili ama tunapokuwa katika jumuiya. Na hivi leo tumekutana sisi kwa maana ya klero na sisi walei kujadili nini maana ya neno la Bwana katika muktadha ambao Baba Mtakatifu Francis alitangaza kama Dominika ya tatu ya mwaka kuwa ni Dominika kwa ajili ya neno la Bwana. Sasa tunajadiliana hasa katika mawanda mapana yake, neno la Bwana ni nini na kwa nini Baba Francisco alitangaza mwaka huu alitangaza Dominika hii ya tatu ya mwaka kuwa Dominika ya tafakari ya neno la Bwana.
Dei Verbum, yani neno la Bwana ama neno la Mungu, inatualika zaidi kuelewa vizuri umuhimu wa neno la Mungu na mafunuo yale mafunuo ya neno la Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa na watu wake tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ambapo anakuja anajifunua kupitia Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Lakini yeye Baba Mtakatifu anasisitiza zaidi kwamba Dominika hii ya tatu iwe Dominika ya neno la Mungu kwa ajili ya kujenga msingi na kuamsha waamini wa Katoliki kulipenda neno la Mungu, kuliadhimisha neno la Mungu, kulisimika neno la Mungu katika mioyo yao, kulisherekea neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu na kujifunza hilo neno kwa taratibu ambazo zinaeleweka, kwa taratibu ambazo zinafaa. Endapo neno la Mungu likikaa katika maisha yetu, basi muda wote tutawaza kutenda mema, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma kwenye Zaburi, Daudi anatuambia ile Zaburi ya 119 aya 11, Mfalme Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwamba neno la Mungu likikaa kwa wingi katika mioyo yetu, basi tutakuwa watu wema zaidi. Tutajua Mungu anataka nini katika maisha yetu, tutayafanya mapenzi yake, na mwisho tutafananishwa na mtu mwenye busara aliyojenga nyumba katika mwamba. Ukisoma ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 24 mpaka aya ya 27. Anayesoma neno na kulishika na kulizingatia anafananishwa na mtu aliyojenga nyumba kwenye mwamba.
Kwenye mwamba. Sasa
Lakini yule anayesoma neno na kulisikia asilishike, asiliishi, anafananishwa na mtu aliyojenga nyumba kwenye mchanga. Mvua inakuja, mafuriko yanatokea, mafuriko yanazoa ile nyumba inaanguka.
mafuriko.
Kwa hiyo neno la Mungu ni msingi wa maisha.
Sasa ni sahihi kabla sijahamia upande mwingine. Ni sahihi kusema kwamba neno la Mungu, Biblia ni neno la Mungu au neno la Mungu liko beyond Biblia?
Ni kitu hicho hicho.
Ni kitu hicho hicho.
Biblia, tafsiri ya Biblia ni kitabu, lakini kitabu ambacho kimekusanya vitabu. Ni Biblia ni kama tuseme library ambayo imekusanya vitabu vingi ndani yake. Neno la Bwana linasema. Kwa hiyo ni Mungu anasema nasi kupitia hayo maandiko ambayo tunakuwa tunayasoma.
Asante baba. Labda nihamie kwako baba katekista, na ungependa kujitambulisha kabla hujaanza kuelezea. Swali langu ni kwamba Wakatoliki na Waprotestanti, lakini pia kuna Wayahudi. Ni kama kuna seti tatu za Biblia. Na kila hao wanaona kwamba Biblia yao ni imekamilika. Waprotestanti wanaona kwamba Biblia yao ya vitabu 66 imekamilika. Wayahudi hali kadhalika, wao Agano Jipya hawahesabu kama sehemu ya neno la Mungu. Na sisi tuna vitabu 72. Hapo hiyo imekaaje hiyo?
Asante. Kwa majina naitwa Katekista Venus, nafanya utume parokia Bikira Maria Imakulata, upande Msakuzi.
Asante sana ndugu. Ni kweli umesema vizuri kwamba kuna utofauti wa neno la Mungu kwenye Biblia ya Katoliki ambayo ina vitabu 73 kama ulivyosema, lakini pia wenzetu wa Protestanti wana vitabu 66. Lakini ukiangalia kwa kawaida tu kwamba kama baba alivyosema, hesabu iliyofanyika hapo ni hesabu ya kutoa. Sisi kama Wakristo wa Katoliki tumechukua neno la Mungu kama lilivyo, vitabu vyote 73. Hakuna hata kimoja ambacho tumekiacha, kwa sababu tunaamini neno la Mungu kwa upana wake na vitabu vyote 73. Lakini sasa kwa wenzetu kuna namna ambavyo kuna baadhi ya vitabu wao waliamua kuvikataa kwa sababu zao binafsi, waliamua waviondoe ili walau wabaki na hivyo vichache. Lakini kiukweli ukichunguza tu vizuri pasipo walau hata kuwa na makandokando, ni kweli Katoliki limebaki na vitabu vyote likiamini kwamba ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo lipo kwenye Biblia. Na ndio maana hata tuna mtoto yuko hapa, hata tunapofundisha pengine mafundisho mbalimbali kuanzia komunyo ya kwanza hadi kipaimara, walau wanaweza kuelekezwa kwenye Biblia namna ambavyo vile vitabu 73 vilivyogawanyika, namna ambavyo mgawanyo wao kuanzia Agano la Kale, Agano Jipya, mgawanyo wake jinsi ulivyo, kwamba katika Agano la Kale vile vitabu vimegawanyika katika sehemu kuu 4, na Agano Jipya vile vile mgawanyo wake upo katika sehemu kuu 4.
Jipya.
Kwa hiyo kwa kweli ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumekuwa tukilifahamu kwa njia hiyo ya mafundisho kuanzia komunyo ya kwanza mpaka kipaimara. Lakini kiukweli kuna mambo mengi yanazungumzwa kwamba pengine sisi kama Wakatoliki tumekuwa hatupo serious sana katika kutafakari neno la Mwenyezi Mungu kulinganisha na wenzetu pengine.
Labda kwanza hilo nitarudi kwalo baadaye. Umeongelea kuhusu sehemu katika kwamba ni Biblia moja, lakini Agano la Kale nalo limegawanyika katika sehemu, Agano Jipya nalo limegawanyika katika sehemu. Labda nirudi kwako baba.
Ndio.
Unaweza ukajaribu kuchambua kwamba Biblia Agano la Kale, Biblia Agano Jipya na hivyo vitabu ambavyo wengine wanasema kwamba sio sehemu ya Biblia au Waprotestanti, na hasa kwa nini wanadhani kwamba hivyo vitabu vingine sio
Kwa ufupi, mgawanyo wa Biblia ya Kikatoliki inatupatia hasa katika agano, maana yake ni Agano Jipya na Agano la Kale. Yani Biblia kanisa ya ambayo tunaifuata sisi na Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya.
Jipya,
Tukiutizama mgawanyo katika Agano la Kale, tuna vitabu vitano vya mwanzo kabisa ambavyo vinaitwa vitabu vya Musa ama Torati ama sheria wengine wanasema.
vile vya Musa.
Alafu vinafuata kuna vitabu vya historia, alafu unafuata vitabu vya manabii. Katika manabii tunao manabii wakubwa na tunao manabii wadogo.
Wadogo.
Tukienda katika Agano Jipya tuna Injili, na baada ya Injili vinne.
Ambayo ina vitabu vile vinne vile.
Asante sana. Bila shaka utakuwa unasoma Biblia.
Ndio.
Vitabu vile vinne ambavyo ni Injili. Nataka kama unasoma Injili ujue hii ni Injili, ni inamzungumzia Yesu, maisha yake mpaka kifo na ufufuko wake. Lakini nafuata kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu pia kuna nyaraka mbalimbali. Nyaraka za Mtume Paulo zipo karibu 13. Alafu kuna nyaraka za wengine wanafuata, na mwisho kitabu cha Ufunuo ambacho kimeandikwa na Mtume Yohana.
Ufunuo. Okay.
Kwa hiyo unaona huu ndio mgawanyiko wa Biblia yetu. Lakini sasa swali la msingi ambalo umeuliza ni juu kwamba kwa nini vya kwetu vitabu vyetu viko 72, 73 na wenzetu wana 66. Ni baada ile vuguvugu la uasi ama tuseme ilitokea kipindi Kanisa Katoliki likapasuka, yule ndugu yetu Padre Martin Luther ambaye limebuka na kwenda kwa kuanzisha vuguvugu la mabadiliko, na hatimaye yeye ndio aliweza kuvingofoa vitabu 7.
Martin. Katika hoja hiyo hiyo ya tofauti miongoni mwa Wakatoliki na Wakristo wengine. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na wewe pia utajitambulisha, lakini hasa swali langu ni kwamba Kwa nini sisi Wakatoliki tunasema kwamba hatujui Biblia? Kuna ukweli wowote katika hii kauli ama na kama hatujui Biblia ni kwa nini hasa?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina.
Mimi naitwa Jeni Fidelis Mbonde au Mama Kindimba. Mimi ni kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Mathayo iliyoko hapa pande Msakuzi.
Mtakatifu Mathayo.
Ni kwamba tunavyoambiwa kwamba sisi Wakatoliki hatuijui Biblia au hatujui neno la Mungu, ni kwamba sio kweli.
La Mungu.
Neno la Mungu tunalijua na Biblia tunaijua kwa kiasi fulani, isipokuwa tu ni kwamba unajua mambo ya imani yapo moyoni. Mambo ya imani ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo sana sana ni kwamba jinsi gani unavyosoma wewe Mkatoliki, unavyosoma Biblia na unavyokazana kusoma Biblia, ndivyo utakavyoweza kujua zaidi. Lakini sio kwamba lazima usimame uanze kupayuka, usimame barabarani uanze kuhubiria watu Biblia inasemaje, somo gani linasemaje. Mimi mwenyewe kama ninajiwekea utaratibu wangu wa kusoma Biblia kwamba nitakuwa nasoma labda Biblia kila siku jioni, maanake asubuhi utakwenda kwenye shughuli zako, lakini ikifika kila siku lazima angalau usome mistari fulani ambayo mistari ile itakusaidia. Tunachojua mimi nachofahamu.
Hapo hapo kwanza. Swali la kiuchokozi kidogo.
Ndiyo.
Mstari gani katika Biblia unaofahamu?
Basi mimi ningeomba nimsaidie kwa sababu umemstukiza
Hamna shida.
Nisaidie.
kwamba tukijikita katika mantiki hiyo kwamba kwa nini sisi tunaonekana hatufahamu Biblia, nafikiri ni kwa sababu ya uinjilishaji ambao tumefanyiwa, ambao tumepata, kwamba tulizoea tukienda kanisani tunasikiliza masomo tunarudi nyumbani. Lakini siku hizi pia tumepatiwa na tafakari nasi kama hiyo ulioshika mkononi hapo. Basi tukishasoma hapo kwenye jumuiya na tunasoma na tafakari iliyokuwepo humo inatosha. Lakini sio kwamba hatujui chochote kuhusu Biblia na sio kwamba hatusomi Biblia. Hapana, tunasoma, lakini labda pengine namna ya kusoma kama alivyosema mama ni inatofautiana na wenzetu. Wenzetu wanasoma katika kukariri na kushika vile vifungu na kuweza kabisa kujua kwamba neno hili kwa mfano mara nyingi tunasikia watu wakiwa wanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu.
Kwa kukariri vifungu ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Je, linatoka wapi? Mwingine hajui, lakini Zaburi ya 119 aya ya 105.
Lakini
Lakini kiuliza Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, inatoka wapi?
sitapungukiwa na kitu.
Wengi wanajua Zaburi ya 23.
Ndio. 23. Hapo hapo. Nadhani baba hebu tusaidie. Ni kama bado ninapata kigugumizi. Hii ni shajara, na shajara huwa zinaandaliwa kila mwaka. Inaitwa Tafakari Nasi. Huwa zinaandaliwa kila mwaka kwa ajili ya kuwaongoza Wakatoliki katika masomo ya kila siku. Lakini watu wengine wanaona kwamba hii ni namna ya kufubaza watu kuweza kulijua na kuitafakari neno la Mungu, kwa sababu linakuwa summarized,
Kufupishwa.
linafupishwa katika vitabu hivi vinaitwa Tafakari Nasi ama Misale.
Nimefupishwa.
Hili lina ukweli kiasi gani ama lina changamoto kiasi gani unaliona?
Asante.
Kwa nini tusinunue Biblia moja kwa moja tuwe na vitu kama hivi, misale ama shajara?
Asante. Sidhani kama kuna athari moja kwa moja kuwepo na tafakari nasi. Nadhani vyote vinatusaidia. Yaani ukiwa na neno la Mwenyezi Mungu, Biblia inamaanisha unaposoma inakusaidia, kwa sababu sisi Wakatoliki unajua kiongozi wetu mkuu tunaamini ni Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuongoza kwenye kila kitu. Yaani umesoma neno la Mungu, atakaye kusaidia wewe walau kutafakari kidogo ni Roho Mtakatifu, wala sio kwa akili zetu. Kwa hiyo unaposoma neno la Mwenyezi Mungu kwa utulivu, hata bila tafakari nasi, kuna kitu unakipata kupitia Roho Mtakatifu pia, namna ulivyoelewa. Lakini pia hii mwishoni pale imeconclude pia, yani kwa mfano tukisoma hapa, wewe unaweza walau ukaelewa hivi, mama akaelewa hivi, Na mtoto pia naye akaelewa hivi. Lakini mwishoni sasa umesoma neno la Mungu, atakaye kusaidia wewe walau kutafakari kidogo ni Roho Mtakatifu, wala sio kwa akili zetu. Kwa hiyo unaposoma neno la Mwenyezi Mungu kwa utulivu, hata bila tafakari nasi, kuna kitu unakipata kupitia Roho Mtakatifu pia, namna ulivyoelewa. Lakini pia hii mwishoni pale imeconclude pia, yani kwa mfano tukisoma hapa, wewe unaweza walau ukaelewa hivi, mama akaelewa hivi, na mtoto pia naye akaelewa hivi. Lakini mwishoni sasa tunasoma walau tafakari ambayo iko hapo ili kuweza sasa kuunganisha na kile ambacho Roho Mtakatifu ametuongoza kutafakari, kuweza kuunganisha na huyu ndugu ambaye ametusaidia kutufakarisha. Kwa hiyo nadhani kuna moja ama nyingine, hakuna asali ya moja kwa moja, sema tu inatusaidia, lakini tusitegemee moja kwa moja kwamba sisi tukae tu tutegemee huko. Hapana, tunatakiwa pia tusome wenyewe, alafu pia tumuombe Roho Mtakatifu ili kupitia Roho Mtakatifu aweze kututafakarisha yeye mwenyewe.
Amina. Mama Jane Kindemba, sijaondoka kwenye hoja yako.
Yeah.
Bado tunaona kwamba sisi hatujui kutafakari neno la Mungu, na mifano dhahiri inaonyesha kwamba kama watu wanavyosema kwamba baadhi ya Wakatoliki ukiwaambia tafakari neno la Mungu hawajui. Na pili, mifano dhahiri pia inaonyesha kwamba watu wanapohama kwenda kwenye madhehebu mengine haraka wanashika lile neno la Mungu na wanaweza kujua baadhi ya mistari ya Biblia. Kwa nini Wakatoliki hii inakuwa ni changamoto?
Narudi kule kule tangu kama nilivyozungumza mwanzoni, ni kwamba kwanza Kanisa Katoliki ina taratibu zake kama ilivyo makanisa mengine au madhehebu mengine. Kila dhehebu lina miongozo na taratibu zake katika kusali na kulijua neno la Mungu au kufundishwa na kujua neno la Mungu. Kama tunavyosema kwamba kuanzia watoto wakiwa bado wadogo wanaanzia kwenye komunio mpaka wanaenda kwenye kipaimara na mpaka madaraja mengine wanakuja kuendelea huko mbele. Kwa hiyo kuna utaratibu. Kama tuna utaratibu zetu sisi haziwezi.